Guys, we have spoken about COVID and its effect on your mental health. But even prior to COVID and even post-COVID, as young people, there are challenges that you are facing. Would you mind sharing those challenges with us, Richie?
The challenges that the youths are facing currently, well, like I said the first time, materialism and some youths feel like nani malengo yao katika maisha, goals zao hazijatimia. Hivyo that's how my perspective. Kuwa vijana wengi wako na malengo katika maisha, kuna goals wameweka katika maisha and they feel bado yani hazijatimia, umeona? And maybe wanaona watu wengine ambao wamekuwa, inauma kuwa like we've grown together in the same hood, then ni kuona umeendelea ama umeenda step ahead kwa maisha, then mimi niko stuck tu pale pale. So naongelea kuhusu hiyo perspective kuwa vijana wengi katika malengo yao wanaona kuwa miaka inaenda na hakuna kitu wameachieve katika maisha. Then story ya materialism kuwa mtu fulani anaown kitu fulani, mimi si own, ama mtu fulani ameachieve kitu fulani pia na hiyo. That one and substance abuse pia leads to depression and stress too. Yeah.
So substance abuse, just a little bit before you give out the substance abuse, can you elaborate a little bit?
Yes, vijana wengi mostly in Coast, I'm going to be specific, mostly in Coast, wase wengi wako in so much into substance abuse. So starehe ni pesa, starehe ni pesa. So wasipokuwa na channel ya kuleta pesa ama hii source ya pesa ikikatika, mfereji wa pesa katika, they end up in doing crimes maybe, hizo nani inakuwa ni hiyo story ya wizi and everything. So substance abuse inakuja wakati hajapata ile pesa ya kumkeep katika hiyo hitaji lake, katika hiyo drug. Maybe anatumia drug fulani, ni pesa anatumia. So akikosa hiyo amount sasa ndo anaingia into anaindulge into other activities kama theft cases, ili mradi aweze ku, yeah. So in case akifail, that's where stress sasa anakuwa depressed, like hapo sasa anakuwa stressed, depression pia inaingilia, like he needs this.
Nowadays, I think we have no love for each other. Naweza sema hivyo. The reason why I'm saying that is because unaweza pata the friendship, the kind of friendships we nowadays have, out of 100%, if you are to rate the kind of friendships nowadays, tunaingia ama tunatoka, si real kabisa. The reason I'm saying that, we're talking about mental health, yeah? If I have a problem saizi, na kuna beshte yangu pahali, najua naweza muongelesha ama nisimuongeleshe. Like utapata kama niko na beshte 10 ama mabeshte 10, si ndio? Out of hawa watu 10, mwenye naweza open up to, niseme tu sasa saizi niko na shida lakini nataka nifuate mtu mmoja ama watu wawili wanisaidie, ambao unaweza sema I'll be sure that they'll help me. Utapata you just have a circle of friends ama a surrounding of friends, lakini out of our friends uko nao, ukiwafuata na shida useme now I need help, you are my friends, I need help. Saizi I'm in a spot where ama I'm in a place where nataka msaada wenu. Utaenda uambie mtu, mtu akusikize, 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 aseme sana nitakusaidia, lakini the next thing he or she does, anapeleka story yako kwa mtu mwingine. Unapata? So hii inafanya mtu anakuwa very insecure na issues zake. Like you can't just open up to anybody. Utakuwa very choosy na mtu unaenda ku open up to. Yeah? Manake you know the information you pass to someone, wanasemaga mdomo sijui ni mshale, mdomo ni mshale, yeah? Inaweza dunga sana, inaweza dunga, yani inaweza dunga to an extent, yeah, it can cause damages in short. So if I have an issue, niseme I have an issue like it needs some kama ni counseling ama some guiding, na hauko in the right place ya kunipea, lakini utakuja tu nisikize, but the next thing you do unasema, "Eh mazee, siku hizi TNC yako hivi na hivi," unaenda kunitangaza sasa, siku hizi TNC yako hivi na hivi, eh. So najua hiyo mimi story nikikuja nayo kwako, alafu mimi nisikize kwa mtu mwingine na huyo mtu sikumwambia, the next time kama niko na issue siwezi kufuata niseme like I'll come to you, niseme I'll open up to you. I can't do that. It means nitakuwa naangalia like kama niko na issue, like I just do kama ni overview au watu niko nao, najua This guy, kama ni secret, unaweza keep a secret. Kama ni something that needs some level of secrecy, naweza sema you can keep a secret, ama you can solve an issue. Yeah? Wewe najua uko na weakness fulani, wewe unapayuka payuka, siwezi kuambia anything. Ushapata? So saizi most of us fear ku open up sababu mwenye utaenda ku open up to ama hawa watu wengine yani hawako nawe, yani wako nawe lakini hawako nawe. Yeah. They can harm you very, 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 very lightly ama very, very quick. Okay? So mimi naweza prefer kama niko na issue niangalie nani naweza mwambia. Kama my dad is not close ama my mom is not close for me to share, I have just one or two people. Unaweza pata niko na beshte wengi sana lakini siwezi waambia hawa watu wengi. You get me? Na hiyo ni kitu most sana kwa nini saizi, kwa mayouth saizi. We have friendships ambazo hazitusaidii in some level. Tuko tu pale kwa kuseme tu kama ni hiyo story na form, saa tu kuna form. Twende form, twende out. Yeah? Lakini if I face you with a real problem inataka attention yako ama it needs your help, hapo unakaa tu, yani you don't come out for me, ama unasema you don't come through for me. You get me? So mimi nasema one of the things inaweza fanya mimi personally nikuwe na such a problem ama such hiyo nifike niko na some level of stress ni ya kuwa naweza kuwa na kitu hata kushare na mtu lakini huyu mtu akushare naye kuna.
For me, naona like mostly ni kwa sababu hatuna hiyo, we don't have the culture of talking about. People think ukikuwa mgonjwa, that's when you have physical pain, that's when you're in pain. People don't take mental health kama kitu serious. Like when you have a problem, maybe you feel depressed, you can't go to your mom because you want her to think you're okay. Yeah? You are an adult. We want to put up this picture that everything is okay. But we need to understand that it's okay not to be okay sometimes. And like, it's okay to admit that at this point I'm sad, at this point I'm not okay. Can I talk to you? Can I vent? We need to develop your culture. Tuache kujificha and putting up a strong act, because we are actually suffering.
So we've talked about the challenges that we have faced. Zile noma mmepitia na ni noma ukweli. So suluhisho ni nini? Hii maneno ya mental health kwa vijana, suluhisho in your opinion ni nini?
Vijana, mi ni kitu ambaye naweza waambia. Let's first define what is success. Success, if you're doing something, if you've achieved something in life and does not bring you joy, contentment, and bliss, then that's not success. We need to understand that. Ile design ya kuona best yako amekuwa successful, ujui historia yake venye imeenda, hiyo story ni noma. You see?
Unnecessary competition.
Yeah, an unnecessary competition too. Yeah? We need to understand that, you see? And let us all be contented with what we have, you see? They say a contented mind is a continual feast. That's what they say, you see? Be contented with what you have. My youth swing. Just because my friend went to abroad last week, it doesn't mean the fact that I'm in abroad that mimi sitaweza kuwa successful Kenya. Who told you that for you to be successful, you need to go to abroad? Who said? We can be successful here. Just because my friend graduated from the university last year, mimi sijaenda hata college, sijakanyaga hata mlango wa college, haimaanishi kuwa sitakuwa successful. You see? Hiyo story ya kucompete na wasee, kucompete na mabeshte, hiyo ndo inaleta story ya stress, depression. You feel yourself so hopeless, you feel standard out, the community doesn't own you, you see? Evil. So mi naweza ambia tu my youth, trust God. You see, mi ni msee wa kwenda church. You see, the word of God says that we should shun away from all forms of greeds. You see, easy greed too. Easy tamanio za our desires. You see, let us curb our desires, our greed and desires. You see, and let us create a life full of joy and happiness. You see, and trust in God. Wase wengi, my youths wengi, they don't devote themselves to go to church. Hiyo ndo naweza sema mimi. You see, but there is that contentment kwa ukienda church, kuna venye unaweza omba, you trust in God, you see. You're subjected to a supreme being, kuna Mungu unamuomba, you see, and you feel yourself so relieved. So hiyo story ya kushindana, beshte yangu ameenda amefanya kitu fulani, mimi pia nataka, you see, hiyo ndo inaleta story ya kuwa depressed, story ya kucommit suicide. We have had such cases in the community.
Recently, that was last month, around our place, there's a guy, a very young guy, age 28 bana, age 28 amejinyonga asubuhi. We don't know the causes, hatujui, but 28, that's a very young age. People have lost the meaning of life. You see, we were bought for a price, you see? So mbona ujichukue maisha? You see? So hiyo story ya kushindana na watu, ati ishi life yako, ishi tu life yako. Hiyo naweza ambia my youths. And thank you.
Okay. Mimi what I can say to my fellow youths, yeah? Let us please stop comparing ourselves to others. Wanasemaga when you are created, you are created to be you. Na wewe huwezi kuwa wewe alafu ukuwe mtu mwingine. Just be you na ukuwe wewe. Na ujue kwa maisha kila mtu ako na purpose yake, si ndio? If I am doing something in tuseme mimi nafanya art na mimi nime make it through art. Wewe kuna njia yako ingine uta make it nayo. Yes, God has a plan for you. Wewe ukiwa unafanya, tuseme unafanya medicine ama unafanya teaching, just your lane of ama your nisemaje, your lane, yes. Cheza tu na lanes zako yani. Yeah? Najua saizi kuna pressure mingi, like kuna hiyo pressure ya kuomoka wanasema kwa media. Saizi kila mtu ako na pressure ya kuomoka. Kama mimi saizi I'm waiting for my graduation. I know there is that pressure ya kuomoka. Tunataka tuomoke sasa. Tunataka like to want to live the good life, but we want it quick. Ama wanasema we want it now. Unataka u live fast to die young. Yeah? Hutaki kuteseka. Hutaki kutrust the process. So unataka tu kitu kikuje. We kuja, kuja, kuja. Sasa saizi mimi naweza waambia tu hivi mazee. We know we have dreams, we are ambitious, we have all these plans for our lives, sawa. Kama unataka ku make it in life, just panga mikakati yako vizuri, just plan yourself. Najua pia mimi sija make it, siwezi advice sana on that, but what I can say is najua nita make it because najua mikakati nimeka pale to make sure that at some siku fulani ama one of these fine days, yeah, nikuwe mtu the person I want to be, just to achieve my dream. So kama unajua kuna dream yako pahali, of which kila mtu I believe has a dream. Huwezi kuwa ulizaliwa na ndoto, right? Everybody has a purpose. So purpose yako kwa maisha, jua purpose yako kwa maisha kitu cha kwanza. Usione jamaa fulani anafanya kitu fulani unataka kujiingiza sababu yeye ame excel kwa hiyo, pia unajiambia like pia mimi nataka hiyo. Okay, unaweza itaka, enda ujaribu basi. Lakini you should know that hiyo ni njia yake. You also have your own way. Just choose your purpose, choose your path, alafu follow hiyo path yako. Okay? We will make it, all of us. Sisi my youths, tuko na brighter future. Okay? Let us just trust the process to take two things venye zinafaa ziwe. Let us not just rush life. Tusirush life yani. Tutagonga ukuta ama tutakuwa na accidents mingi sana. Unajua hata gari ukiendesha kwa barabara ukipeleka speed, kuna pale utagonga ama utaenda hivi ama ubondeke yani. So you'll have like some wreckage somewhere at some point, sawa? So let us just take it with our pace. Thank you.
Mine is just to say that it's okay not to be okay. Just that when you're not okay, address it. Address yourself at that point. Pick yourself up, cry for some time, and then move. Move on with your life. Don't overthink it. Trust your process. Journeys are different.
Tumesikia mayouth wamebonga, nimelearn. Most importantly, kila mtu ako na journey yake. Usijicompare na watu wengine. Kuna process ya success. But pia most importantly, what the youth have clearly stated is there is a lot of need for mentorship, and therefore society, let's wake up, take responsibility, and mentor our youth. And that's all for today. The special. Adios, amigos.